سلاما يا رسول الله، يا زاكي العنايات، ملاذي أنتم مولاي إن عزت مراداتي.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Sayyidil Amin wa ala alihi wa sahbihi at-tayyibin at-tahirin wa ba'd. Allahumma ij'alna wayana khalisatan liwajhikal karim. Allahumma amin. Bismillah, tunaendelea kusoma kitabu kiitwacho Al-Mukhtasaru Saghir au Al-Mukhtasaru Latif. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi'ulumihi fi ad-darain. Amin. Babu salati, huu ni mlango wa sala. As-salawatu al-maktubatu khamsun, sala zenye kufaradhishwa ni tano. Swala ambazo ni faradhi ni tano. Na mbele ya madhhabu ya al-Imamu Abu Hanifa wamehesabu kwamba na sala ya witri ni wajibu, wakasema ipo chini ya faradhi, kwa sababu wao wanatofautisha baina ya faradhi na wajibu. Wanasema wajib ipo chini ya faradhi na ni juu zaidi kuliko sunna, na mtu akiacha wajib anapata dhambi, na wana hukumu zao na tafsili zao wanawazuoni wa madhhabu ya Imamu Abu Hanifa. Na kwa makubaliano ya wanawazuoni swala ambazo ni faradhi ni hizi tano. Wa taqdimu salati ala waqtiha, na kuitanguliza swala kabla ya wakati wake, kuswali kabla ya wakati wake kwa yakini kwamba wakati haujaingia, au bila ya kuchunga wakati mtu akaswali nje ya wakati wake. Wa ta'khiruha an waqtiha, na kuicherewesha kuiepusha na wakati wake, bighairi udhrin, pasi na udhuru wenye kukubaliwa kisheria, minal kabairi, ni katika madhambi makubwa, na inamlazimikia mtu kuilipa hiyo swala. Sio maana yake kwamba akipata dhambi ndiyo ishapita, la, inamlazimikia mtu kuilipa hiyo swala kama ambavyo mtunzi ataelezea huko mbele. Wa awwal waqti dhuhri, na mwanzo wa wakati wa dhuhuri, idha zalati shamsu, ni pindi likitenguka jua. Haisihi swala ya mtu isipokuwa atakapokuwa na uhakika kwamba wakati umeshaingia, au atakapodhania kwamba wakati umeshaingia kwa ijtihadi yake, kama ambavyo mbele ataelezea. Mwanzo wa wakati wa dhuhuri ni kutenguka jua. Kujua nyakati za swala kama hivi inamlazimikia kila Muislamu, na haitoshelezi mtu kujua kwa kuchunga makalenda. Linapotenguka jua ndiyo mwanzo wakati wa dhuhuri. Kutenguka jua ni vipi? Ni jua kuzidi upande wa magharibi, kuwa limechomoza upande wa mashariki, likasogea likasogea mpaka kwanza likafikia katikati usawa wa mbingu kwa mujibu wa mtazamo wa mtu, halafu likazidi kidogo ubale wa magharibi. Hapo ndiyo tayari umeshaanza wakati wa dhuhuri. Wa akhiruhu, na mwisho wake wakati wa dhuhuri, idha sara dhillu kulli shay'in mithlahu, ni pindi kikiwa kivuli cha kila kitu ni mfano wa hicho kitu, ghaira dhilli listiwai, pasi na kukihesabu kivuli cha kulingana sawa. Yani hili jua likishazidi upande wa magharibi, hili jua likizidi upande wa magharibi, hapo tayari wakati wa dhuhuri umeshaingia, na kivuli cha kila kitu kitakuwa kipo upande wa mashariki, kwa vile jua lipo upande wa magharibi. Kila hili jua likisogea kusogea mbele kuzidi upande wa magharibi, hichi kivuli kitakuwa kinazidi kuwa kirefu upande wa mashariki. Hichi kivuli kikifikia urefu wake kuwa ni sawa na kitu chenyewe, hapo kikizidi kidogo, wakati wa dhuhuri utakuwa umeshatoka na umeshaingia wakati wa alasri. Na aliposema pasi na kukihesabu kivuli cha kulingana sawa, anakusudia kwamba wakati jua likiwa lipo kati na kati ya mbingu kwa mujibu wa mtazamo wa macho, chini ya kitu inakuwa pana kivuli kidogo ambacho kimejikunja. Hichi kivuli hichi hatukihesabu. Kwa hiyo tukisema mwisho wa wakati wa dhuhuri ni pindi kikiwa kivuli cha kila kitu ni mfano wa kitu, maana yake ni ikiwa urefu wa hicho kitu ni sentimita kwa mfano 10, basi kile kivuli kikifikia sentimita 10, Kwa kuanza kuhesabu juu ya kivuli cha kulingana sawa, hapo tayari wakati wa dhuhuri umeshatoka, na kikizidi kivuli kidogo tu tayari wakati wa alasri umeshaingia. Amesema mtunzi wa awwal waqti al-asri, na mwanzo wa wakati wa al-asri, idha sara dhillu kulli shay'in mithlahu, ni pindi kikiwa kivuli cha kila kitu ni mfano wake, wazada adna ziyadatin, na kikazidi uduni wa kuzidi, uchini wa kuzidi. Yani kivuli ambacho kinakuwepo wakati wa jua kuwa sawa sawa kwenye anga, hichi kivuli hakihesabiwi. Kikiwa ni senti 1, hii senti 1 haihesabiwi. Na hichi kitu kikiwa ni sentimita 10, basi hichi kivuli tukihesabu pamoja na kivuli kile kinachokuwepo wakati wa jua kuwa sawa sawa, kikifikia kivuli hicho sentimita 11, kwa vile hichi kitu kina urefu wa sentimita 11 na kivuli cha kulingana sawa ni sentimita 1, hapo ndiyo mwisho wa wakati wa dhuhuri. Na hichi kivuli kikizidi sentimita 1 tu nyingine ikawa ni sentimita 12 kwa ujumla, pamoja na kuhesabu kivuli kile cha wakati wa jua kulingana sawa, hapo wakati wa alasri utakuwa umeshaingia. Qala almuallif rahimahullahu wa akhiruhu ghurubu shamsi, na mwisho wake wakati wa alasri ni kuzama kwa jua. Lakini kwa faida, ni haramu kuicherewesha swala ya alasri mpaka jua ikafikia kuwa lishaanza kuzama, yani tayari upande wa magharibi ikawa kushaanza kupiga unjano kwa vile jua ndio linataka kuzama. Ni haramu kuicherewesha swala ya alasri mpaka kufikia wakati huo. Na kutoka kwa wakati wa alasri ni kuzama kwa duara kamili la jua. Likishazama lote jua, hapo ndiyo tayari wakati wa alasri umeshatoka. Qala almuallifu wa awwal waqti almaghribi, na mwanzo wa wakati wa magharibi, ghurubu qursi shamsi, ni kuzama duara la jua, yani lote kamili. Likishazama lote kamili, hapo ndiyo wakati wa magharibi umeshaanza, na hapo ndiyo itajuzu kuftari kwa yule ambaye amefunga. Kwa hiyo kwa faida, ikiwa mtu amefunga Ramadhani mathalan au funga nyingine, jua likaanza kuzama, lakini ikawa halijazama duara lote la jua, akafuturu, huyu funga yake haiswihi na inamlazimikia aje ailipe. Hata kama alikuwa anadhania kwamba jua limeshazama lote, ikaja ikambainikia kwamba lilikuwa halijazama lote, ilikuwa bado sehemu ndogo ya jua haijazama, huyu funga yake haijaswihi, itamlazimikia kuilipa. Anasema mtunzi wa akhiruhu ala almukhtari, na mwisho wa wakati wa magharibi kwa kauli yenye kuteuliwa, ghurubu shafaqi alahmari, ni kuzama mawingu mekundu. Yakitoweka mawingu mekundu upande wa magharibi, hapo wakati wa magharibi utakuwa tayari umeshamalizika. Na ipo kauli nyingine kwamba wakati wa magharibi unaingia kwa kuzama jua lote, na mwisho wa wakati wa magharibi ni mtu kumwezekania kujitaharisha na kujisitiri pamoja na kutekeleza faradhi ya magharibi na kutekeleza sunna rakaa mbili. Huo muda huo kiasi cha kuwezekana kufanya hayo ndio wakati wa magharibi. Hiyo ni miongoni mwa kauli mbele ya madhhabi ya al-Imamu Shafi'i, lakini kama alivyosema mtunzi, kauli mukhtari yenye kuteuliwa ni kwamba kutoweka wakati wa magharibi ni kwa kutoweka mawingu mekundu. Amesema mtunzi wa awwal waqti al-ishai, na mwanzo wa wakati wa Isha, ghurubu shafaqi al-ahmari, ni kuzama mawingu mekundu, wa akhiruhu, na mwisho wake tuluul fajri sadiqi, ni kuchomoza alfajiri ya kweli. Wa huwa, na hiyo alfajiri ya kweli, almuntashiru arda, ni yenye kuenea kwa upana. Ametufahamisha ni ipi alfajiri ya kweli. Alfajiri ya kweli inaingia pindi upande wa mashariki mwisho kwenye anga ya upande wa mashariki ukitokeza wekundu wa mbali ambao umechanganyika na weupe, na huu wekundu huwa ni wenye kuja kwa upana, hauji kwa urefu, unakuja kwa upana kwenye anga ya upande wa mashariki, na kila muda ukisogea huwa huu wekundu unazidi unazidi mpaka mwisho kuna pambazuka. Wa awwal waqti subhi, na mwanzo wa wakati wa asubuhi, Tuluu alfajri sadiqi, ni kuchomoza alfajiri ya kweli ambayo tayari tumeshaieleza. Ama ikiwa imeingia alfajiri ya uongo, ambayo alfajiri ya uongo ni weupe wenye kuja kwa urefu, ikiwa imeingia alfajiri ya uongo haiswihi ndani yake kuswali swala ya alfajiri, na itahesabiwa ndiyo kwanza wakati wa Aisha haujatoka, kwa sababu wakati wa Aisha hutoka kwa kuingia alfajiri ya kweli. Wa akhiruhu, na mwisho wake wakati wa alfajiri, tuluu shamsi, ni kuchomoza kwa jua. Ikianza kuchomoza sehemu ndogo tu ya jua, hapo ndiyo mwisho wa wakati wa alfajiri. Wa afdalul a'mali, na bora zaidi ya matendo, yani miongoni mwa mabora zaidi ya matendo, almubadaratu bisalati fi awwali waqtiha, ni kuharakia kuswali mwanzo wa wakati wake. Lakini mtu achunge kwanza kwamba tayari wakati umeshaingia, sivyo itakuwa haiswihi swala yake. Akishakuwa na uhakika wakati umeshaingia, ni sunna kwake yeye aswali mwanzo wa wakati, na inajuzu kuichelewesha kwa sharti asiitoe swala ikaepukana na nje ya wakati wake. Na ikiwa hana uhakika kwamba wakati umeshaingia, ni sunna kwake yeye aicheleweshe hiyo swala. Ama ikiwa hana uhakika, kwa maana ya kwamba hajaangalia wala hajafanya ijtihadi, huyu swala yake haiswihi moja kwa moja, na siyo sunna kwake yeye kuichelewesha hiyo swala, bali ni lazima kwake yeye aicheleweshe mpaka awe na uhakika kwamba wakati umeshaingia, au awe na dhana kwa ijtihadi yake kwamba wakati tayari umeshaingia. Wayusannu libradu bidhuhri, na inasuniwa kujipooza kwa swala ya dhuhuri, fi shiddati lharri, katika shida ya joto, au fi shiddati harrin, katika joto kali. Katika nuskha yetu tumepokea kwamba inasomwa fi shiddati harrin, fi qutrin harrin, katika pande yenye joto kali, liman yusalli jamaatan, kwa ambaye anaswali jamaa, fi masjidin baidin, katika msikiti wa mbali. Kwa hiyo inasuniwa mtu ikiwa anaenda kuswali swala ya dhuhuri, isiwe ametoka huko sehemu ya joto kali sana, katika mahala ambapo pana joto kali, sio kama Zanzibar, ni ikawa anaenda kuswali jamaa katika msikiti wa mbali, kashatoka huko joto limempiga hasa kali, hasa kwa maana ya ukali, mtu anatiririka jasho, moja kwa moja anafika anaingia kwenye swala. Inasuniwa asifanye hivyo, inasuniwa asubiri kidogo mpaka apate uchangamfu, aingie kwenye swala akiwa na hali ya uchangamfu. Waman akhara salata, na mwenye kuichelewesha sala, hatta waqaa ba'daha kharija alwaqti bighairi udhrin, mpaka ikatuka baadhi ya swala nje ya wakati, bighairi udhrin, pasi na udhuru, asa, ameasi. Yani ikiwa baadhi ya swala ameswali ndani ya wakati wake na baadhi ya swala nje ya wakati, huyo atakuwa ameingia katika haramu. Na sio maana yake kwamba ikiwa umebakia muda mdogo tu wa swala, kwa hiyo na huo muda mdogo asiutumie kwa kuswali, bali asubiri mpaka wakati wa swala utoke. La, sio maana yake hiyo. Na akifanya hivyo atakuwa amezidi kuasi, amezidi zaidi kuingia katika madhambi makubwa. Kwa hiyo ikiwa zimebakia dakika 3, hizo dakika 3 pia inatakiwa azitumie kutekeleza ibada, hata kama baadhi yake itakuwa imetuka nje ya wakati na atakuwa ameingia katika haramu. Dhambi hiyo ni dhambi ndogo zaidi kuliko swala yote akaiswali nje ya wakati. Na ikiwa mtu imekatika damu ndani ya wakati, inamlazimikia akimbilie kukoga na kufanya ambayo yanahusiana na kujitoharisha ili swala aiswali ndani ya wakati wake. Na ikiwa haiwezekani kuiswali swala ndani ya wakati wake kwa sababu muda uliobakia tokea kukatika damu ni muda mdogo, inamlazimikia huo muda uliobakia autumie kujishughulisha na yanayohusiana na swala. Amesema mtunzi, wa man lam ya'lam waqtaha, na ambaye hakujua wakati wa swala, wajaba alaihi, imelazimu juu yake, an yajtahida, ajitahidi, fi maarifati dukhulihi, katika kujua uingiaji wa wakati wa swala, bidirasatin, kwa kusoma, au hirfatin, au kazi ya mkono. Yani akisie, ajitahidi. Kawaida mimi nikisoma mpaka nikisoma kiasi gani huwa kikawaida tayari wakati wa alasri umeingia au wakati wa swala fulani umeingia. Ajitahidi kwa hivyo.
Au kawaida mimi nikifanya hii kazi yangu kwa kiasi gani huwa kikawaida tayari wakati wa swala ushaingia. Afanye ijtihadi kama hivyo. Ama kuingia tu kwenye swala kwa kusikia adhana tu, ilhali huyo muadhiniji anajua kwamba haangalii wakati kama hivi tulivyosoma, haangalii wakati kwa hivi, anaangalia kalenda tu. Au huyo muadhini mwenyewe hamjui, kwa hiyo hajui kwamba huyo muadhini ni mwaminifu, ni msomaji au vipi. Huyu ni haramu kwake yeye kuingia katika swala. Inamlazimikia ajue wakati umeshaingia kwa kuona mwenyewe kwa macho yake, kwa kujua kwa macho yake kwamba wakati umeshaingia, kama ambavyo tumesoma wakati vipi unaingia na vipi unatoka, au kwa kufanya ijtihadi. Na akikosa hivyo, itafaa kumfuata muadhiniji kwa sharti huyo muadhiniji awe anamjua, na awe anajua kwamba huyo muadhiniji ni mwaminifu, na awe anajua kwamba huyo muadhiniji ni mtu amesoma, anajua nyakati za swala vipi zinaingia, na iwe anajua kwamba huyo muadhiniji anaadhini kwa kuchunga nyakati za swala kwa kuangalia kwa macho. Hapo ndiyo itatosha wewe kumfuata, na sio umfuate mtu ambaye na yeye anafuata kumfuata mwingine au anafuata kalenda na mfano wa hivyo. Pia inafaa kufuata kalenda za nyakati kwa sharti uwe na uhakika kwamba hizo kalenda zinaenda sambamba. Na kwa tanbihi, hizi kalenda tunazozitumia sisi, kwa baadhi ya kalenda ambazo nimeziona kwenye nchi yetu ya Zanzibar au Tanzania kwa ujumla, kwenye wakati wa swala ya alfajiri mara nyingi zinakosea. Utakuta umewekwa wakati kwamba inaadhiniwa kwa mfano adhana saa 10 dakika 45, na ilhali pengine wakati huo wa alfajiri unaingia saa 11 dakika 55 au zaidi ya hapo. Hapo itakuwa haisihi kuifuata hiyo kalenda kwenye wakati kama huo wa alfajiri. Kwa hiyo itamlazimikia mtu aangalie kwa macho yake kwamba tayari wakati umeshaingia, ikiwa hiyo kalenda inaenda kimakosa. Na hili walillahi alhamdu silisemi tu, bali nimelishuhudia kwa macho yangu. Watu wanaadhini na kalenda imeandikwa kwamba wakati unaingia saa ngapi na dakika kadhaa, lakini ukiangalia kwa macho unakuta muda huo wakati haujaingia wa swala hiyo ya alfajiri. Inawezekana ambao walifuatilia haya mambo nyakati za swala kwenye nyakati zao ilikuwa naam, ilikuwa wakati ushaingia kwenye dakika hiyo 45 saa 10 kwa mfano, lakini nyakati zinatofautiana na hilo sio muhali. Kwa hiyo sio lazima kwenye kila hali wafuate wao, bali haijuzu kuwafuata ikiwa hizo kalenda zinaenda kinyume na hali zetu na nyakati zetu hivi sasa. Kwa hiyo mtu awe makini, awe makini, awe makini katika kuingia kwake ndani ya swala. Amesema mtunzi rahimahullahu ta'ala, wa nafa'ana biulumihi fi darain, wa man fatahu fardun bighairi udhrin, na ambaye imempita faradhi pasi na udhuru wenye kukubalika kisheria, wajaba alaihi qada'uhu, itamlazimikia kuilipa swala ala alfauri, kwa haraka. Na udhuru hapa makusudio ni kuwa kwenye hedhi au kwenye nifasi tu. Nyudhuru nyingine zote zilizobakia kama vile kulala au kusahau, hizi zinawajibisha kuilipa swala. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man nama an salatin au nasiaha, mwenye kulala akaiacha swala au ameisahau, falyusalliha idha dhakaraha, basi aiswali hiyo swala pindi akiikumbuka. Ni lazima kwake yeye aiswali pindi akiikumbuka au pindi akiamka. Ikiwa hawa wenye udhuru ambao hawapati dhambi kwa kuichelewesha swala, kuiepusha na wakati wake, Mtume ametufahamisha kwamba ni lazima juu yao kuilipa hiyo swala. Ni vipi kuhusiana na wale ambao wameacha tu kuswali kwa uvivu wao? Au ni vipi kuhusiana na wale ambao wameswali kinyume na inavyotakiwa kisheria, kwa sababu hawajajifunza vipi inatakiwa kuswali, vipi unaingia wakati, vipi kuhusiana na wao? Kwa mlango ulio bora zaidi, wao ndio ni lazima zaidi walipe hiyo swala na dhambi wanapata. Kwa hiyo mtu atahadhari kutoa fatwa eti mtu ikiwa ameacha kuswali sio lazima kulipa. Ole wake mwenye kutoa fatwa kama hizi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man afta bighairi ilmin, mwenye kutoa fatwa pasi na elimu, laanatuhu malaikatu samai wal ard, humlaani malaika wa mbinguni na malaika wa ardhini.
Mtu ikimpita swala inamlazimikia ailipe, isipokuwa ikiwa imempita kwa sababu alikuwa kwenye hedhi au kwenye nifasi. Na mtu ambaye alikuwa anaswali pasi na kuchunga sharti za swala, miongoni mwa sharti za swala ni kuwa na uhakika kwamba wakati umeshaingia, au kujua kwa ijtihadi, kwa kudhania kwa ijtihadi. Ikiwa mtu alikuwa haitekelezi sharti ya swala hii au sharti nyingine za swala, au alikuwa anaingia kwenye swala anafanya mambo ambayo yenye kubatilisha swala kwa sababu ya ujinga wake, inamlazimikia ailipe swala. Hapewi udhuru kwa sababu eti hajui. Hivi siku ya Kiyama akija akisema mbele ya Mwenyezi Mungu, mtu atafakari, mimi nilikuwa sijui. Kwa hiyo maana yake ataambiwa ingia peponi fi aliyin, katika daraja za juu. Hivi ataambiwa hivyo nini? Kwa sababu hajasoma. Kwa hiyo nyinyi wajinga mpo katika daraja ya juu. Hivi ni hivyo? Hakuna hata mmoja mwenye kusema hivyo. Ikiwa hujui, jifunze yale ambayo huyajui. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim, utafutaji wa elimu ni wenye kufaradhishwa juu ya kila Muislamu. Ikiwa hujui, usije ukadhania kwamba hivyo kuwa hujui ni sababu ya wewe kutopata dhambi, bali ikiwa hujui utapata dhambi mara mbili. Utapata dhambi kwa sababu hujui, na utapata dhambi kwa sababu umefanya hicho kitu cha faradhi kinyume na ambavyo inatakiwa, au kwa sababu umefanya kinyume. Na ziada ni kwamba kitu ambacho umekifanya sivyo kwa kukosa sharti miongoni mwa sharti za swala kwa mfano, au funga, au umefanya yenye kubatilisha, inakulazimikia ulipe hizo swala na hizo funga hata kama ni za miaka 10. Na kuna utaratibu wake, wanawazuoni wanaelezea kama ambavyo wanalichambua hilo kwenye vitabu vikubwa. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi, walhamdulillahi awwalan wa akhira.
فارحم اللهم شيخي هبه من خير النوال، وبه اجمعنا إلهي في جنان وظلال. فارحم اللهم شيخي هبه من خير النوال، وبه اجمعنا إلهي في جنان وظلال. وعلى المختار صلى الله ربي ذو الجلال، ما تغنى الطير شوقا أو شدا فوق التلال. وعلى المختار صلى الله ربي ذو الجلال، ما تغنى الطير شوقا أو شدا فوق التلال.